Ways of men. Ule mtumishi nadhani vile alienda, kama hakukuwa na imani ya kutosha, na Ahabu mwenyewe kama hangeweza kuamini the prophet, hata hayo maneno angenunua. Because you are telling me that you are hearing the abundance of sound, the abundance of much rain. Right now I'm speaking to you, I'm hearing the abundance of breakthrough. Say breakthrough moja. When the Bible talks about the abundance of rain, inamaanisha kwamba ni breakthrough zinakuja mpaka unashindwa, God, you can surprise me. Wakati unakuja kutoa ushuhuda, hapo ndio unajikuta unalia, because God has surprised you. The rain that God is speaking about, when it comes into your life, unaguza hii ingine hata hujapisha, unasikia imefunguka. Ulikuwa unatafuta kazi, alafu unashtukia unaitiwa, barua ya kwanza inafika, call ya pili inakuja, ya tatu pia inakuja, mpaka unafika mahali unashindwa, kwani Mungu unanipenda kiwango hiki? The abundance of rain, the abundance of breakthroughs. Praise the name of the living God. Umekuwa unakaukiwa katika sehemu zako za kifedha, lakini vitu zako zinaanza kukubali. Shamba linakubali, mazao yanakubali, soko inakuwa nzuri. Ukigeuka hivi mahali pako pa kazi unasikia ka promotion, unaambia kwamba tumeona barua imefika, you are being promoted. Unaangalia hivi mtoto wako shuleni ana excel, mpaka unasikia ai, ina namna gani huyu amepata scholarship, Bwana amenitembelea huku, Bwana ananionekania huku. The abundance of rain, the abundance of breakthrough is going to be our portion in Jesus' name. If you believe, shout a big amen. Unajua ukisema amen inamaanisha let it be so. Hallelujah. Let it be so. So when I say blessings are going to locate you, you say let it be so. And in short, you say amen. Ikikuguza unaweza simama. Unasema let it be so. Njia zinaweza kuwa zimekaa tight, lakini wakati msaada inakuja haikuji moja. That is the meaning of abundance. Unasikia msaada imetokea huko, anko mwenye alikuwa hataki kusaidia anakuja anakuambia, hey, nimesikia nimeguzwa. How is your life? I need God, God has sent me nikusupport na hii. Mungu amenituma, nasikia mzigo fulani. Unasikia tena mwingine anakuambia yule kazini yako, mwingine anakuambia, hey, brother, how is life? It is long. Anasema it is long. Ulikuwa unawapigianga washike. But when there is abundance of rain, unasikia huyu anakuulizia huku, huyu tena anakukumbukia huku, mpaka unafika mahali unasema, Bwana, mbona ulikuwa na kazia zote alafu zinafunguka zinafungukanga zote? Zinafungukanga hivyo because Mungu ametumana neno ya kwamba I can hear the sound of rain in somebody's life. The sound of rain in somebody's life. Unatafuta mtu wa kuoa ama unatafuta mchumba wa kuoleka, wamekazia waonekane, alafu wakati mmoja anaonekana, the abundance of rain, wanakuja sita, na ukiangalia hivi unachanganyikiwa, unashindwa, this is tall and handsome, this one is tall and handsome and has heavy pockets, this one is God fearing, tall and handsome and has heavy pockets, this one is established, a man of his own stature. Hallelujah. Unaanza kujiuliza sasa, unakuja kwa pastor unasema, pastor niombee, nimechanganyikiwa kidogo. Unajua Bwana amefungua na the way wamekuja sasa hata mimi nimechanganyikiwa. Kwa maana kila mtu ni mzuri vile huwa anataka tall and handsome. Wote ni tall and hallelujah. Abundance of na sio wachukue wote waweke wote.
Rain.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen.
But when God opens, anatumana kutoka mashariki, anatumana kutoka magharibi, anatumana kutoka kusini. Na Jumapili hii ikiwa Jumapili ya mwisho wa mwezi wa saba, saba ikiwa nambari ambayo inasimamia ukamilifu katika maswala ya Mungu. When God created heaven and earth, He took 1 week. The seventh day ilikuwa completion. The Bible says, and God looked around and saw what he had made, and he felt good. 7 stands for completion. Children of Israel went round about Jericho for the first to the sixth day, one time each. Then they went round 7 days. And on the seventh day, they went round Jericho 7 times. Na wakati walikuwa wanazunguka mara saba wakipiga zile Walikuwa wameunda tarumbeta za pembe ya kondoo na ng'ombe, wakapuliza ukuta ya Jericho haikutaka mtu aiguze. 7. Hiyo namba peke yake inasimamia kwa ukamilifu. So kwa masuala ya Mungu, when you hear about 7, it carries so much weight. Hallelujah.
Amen.
Inaweza kuwa ulianza Januari hakuna dalili, Februari hakuna dalili, March hakuna dalili, Juni imefika hakuna dalili. Leo ikiwa mwezi wa 7, mimi nikiwa mtumishi wa Bwana naongea prophetically kama Elijah. I can hear the abundance of rain in somebody's life.
Amen.
I can hear the abundance of rain in your life.
Amen.
It doesn't matter how the situation looks like. God is going to surprise you in Jesus' name.
Amen.
There was no sign when Elijah was speaking. It was cloudless. Mbingu ilikuwa imekauka na imetulia. But all of a sudden, the seventh time, when the servant of God went and looked, and akaona mawingu ndogo kama mkono, na akarudi akamwambia, the seventh time, because Elijah alikuwa anazungumza tu. He is a prophet, he was human. The way pastor anazungumza mchana huu, I am the way I am, but I am speaking the voice of God. So the seventh time being this time that we are in, unaenda kuona kadalili kadogo kama mkono. Kadalili kadogo tu. Hata hiyo promotion wakati inakuja ndio utagundua kumbe ni promotion. Saa hii utaona kadalili, na wakati dalili inakuja hivi, oh, unasikia iko, tunasikia dalili, tunasikia fununu ya kwamba iko promotion. Somebody is going to be promoted in Jesus' name.
Amen.
Somebody in this congregation, God is going to promote you. And when the promotion comes, it comes with abundance.
Amen.
Inakuja na vitu tele, inakuja na baraka, inakuja na wewe kupewa gari ya kampuni. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Umekuwa mtu ya mkono, unasikia wewe ni foreman. Unapewa privileges zingine ambazo watu wengine wa kawaida hawana. If that somebody is you, shout a big amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
You may not see the sign of abundance around you today, but I assure you, as a son and as a man of God, I have heard the sound of abundance of rain. I have heard the sound of abundance of rain.
Amen.
I have heard the sound of abundance of rain.
Amen.
I have heard the sound of abundance of rain.
Amen.
Before long, there will be showers of blessings in your life. Before long, there will be showers of blessings in your life.
Amen.
Before long, whatever you have been longing for, God is going to give it to you in Jesus' name.
Amen.
Before long, what you have been praying for, it is going to be a testimony in Jesus' name.
Amen.
Can I hear a better amen?
Amen.
Hallelujah. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7, it says, for we walk by faith, not by. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini? Si kwa kuona. Hili neno la mchana wa leo ni wale ambao wanatembea kwa imani. Wakati mtumishi wa Bwana Elijah aliongea na Ahab, it was by faith. Hallelujah. We Christians, we don't operate by sight. Na hiyo inaweza fanya tukanyimwa baraka zetu. Ni kwa sababu wakati tunazungumzia about sauti tele ya mvua, wale ambao wanatembea by sight anauliza, hey, na kamekauka hivi pastor angejua. Hata jana kwangu nililala Nilikula mahalava nikalala, nilikula sarat na msiebebe nikalala. Kimeumana hata sijui nikitoka hapa hii lunch nakula nini. The book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7 says, we Christians, we don't walk by. We don't walk by. It means wakati maneno ya Bwana yanakuja kwetu, hatutaki tuiangalie na tuseme iko wapi. We walk by imani. Na imani ni nini? Imani ni uhakika wa bayana ya mambo ambayo hatuyaoni, ya kwamba yako vile. We are going to provoke the heavens that this service being the last Sunday service of the month of July. July stands for 7. We are going to pray. Na niliwaambia last week, carry with you a sacrifice, a good offering, because we are going to pray and tell God that this being the 7th month of the year, hatutamaliza jinsi tulipoanza. Our tomorrow is going to be great. From here, unaenda kuona dalili. The abundance of rain that God is speaking to us in this service. That abundance, abundance, tele, utele ambao sijawahi uona kwa maisha yangu. Utele ambao nimekuwa nikisoma. Utele ambao nimekuwa watu wanafanikiwa. Huo utele unaenda kuniandama. Hallelujah. Hallelujah. Haijalishi dalili zinakaaje. Believe me, as a man of God sent to you this day. This is the 25th day of July. You will write this day down. 25th day of July. Abundance of rain. It gonna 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 rain showers of blessings. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Nataka tusimame juu tuombe. Ni kwa sababu hata wakati Elijah alizungumza na kumwambia mfalme, it gonna rain. I can hear showers of abundance. Hakusema hivyo na kukaa, alipanda kilele cha mlima. Na kule kilele alifika kileleni, Biblia inasema akasujudu. What was he doing? He was praying. After hearing and after speaking the word, he just spoke by faith, because we Christians, we don't move by sight. Akaenda juu ya kilele cha mlima Karmeli. Kufika kule akaenda kuomba. Na wakati alifika kule akaomba, akaambia mtumishi, enda angalia. Sasa tunaweka imani into practicality. After I've declared, I just speak, then I pray. Ninaunganisha hayo maneno na imani. Then from there, you put it into exercise.
Thank you.
Go, look what is happening. Kakaenda mara ya kwanza akamwambia hakuna dalili. Januari imepita, umekaukiwa, vitu haziendi sawa, unamtumainia Bwana, haujakata tamaa, ni kwa sababu Bwana ni mwaminifu siku zote. Umejikaza na umetia bidii. Na kushukuru kwa uaminifu huo na kutia nguvu. Ni kwa sababu Bwana hutenda mambo yake kwa wakati wake. Na naamini hiyo wakati ya Mungu kumtembelea mtu, unaenda kuanza kuona dalili kabla mwezi huu haijafika tarehe 31. Mwezi wa 7 unaenda kuona dalili na unaenda kukuja na ushuhuda, ni kwa sababu Bwana amekutembelea. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We are going to pray, and when you pray, pray knowing that you are speaking to your maker, the one who has given me this word to bring it to you. Sijajua ni mtu mgani, ni kwa sababu ile kitu assurance moja niko nayo, hili neno Bwana haliwezi rudi kwa Mungu. Baada ya mimi kulizungumza hivi na kuleta kwenu, linarudi kwa Bwana. Na Biblia inasema halitarudi kwa Bwana ambaye amelituma bila kufanya kazi. So if there are no people, there is one person in this congregation. I repeat and tell you, It is going to shower. It is going to rain. Showers of blessings in your life in Jesus' name. You like it or not. If God has planned that you are the person, irregardless of the situation now in your life, I'm here to tell you that it is going to shower. Ikupate offside ama ikupate onside, it is going to rain in your life. It is going to rain in your life. It is going to rain in your life. The way God works is not the way we men think. Because God works at his own appointed time. He is God Almighty. He has all power. He does as he wills. Nataka tuongozewe worship na umwambie tu Bwana, let it rain. Let my rain begin to fall now. Let my rain begin to fall now. Hii kukaukiwa inaenda kunyauka. Wakati mvua ya Bwana itaanza kunyesha, showers of blessings. Somebody sang and said, showers of blessings. Huyo mtu alikuwa amesoma pale na Elijah anamwambia mfalme ya kwamba kunaenda kunyesha, nasikia sauti tele. So as you sing that song, open your mouth na uanze kumwambia Bwana, let my rain begin to fall now. Mwambie Bwana, let my rain begin to fall now. Speak to him and tell him, let my rain begin to fall now. Tell him that let my rain begin to fall now. We are doing this by faith. Tell him, let it begin to fall now. Tell him, let my rain begin to fall now. Tell him, let my rain begin to fall now.
Lady rain,
Tell him, let it begin to fall now.
lady rain,
Zungumuza na yeye, zungumuza na yeye.
lady rain,
Zungumuza na Bwana.
lady rain, oh Father, lady rain, lady rain,
It is gonna rain, it is gonna rain. You like it or not.
lady rain, oh, lady rain, lady rain, sing lady rain,
When your time has come, no man can stop it. It is gonna rain in the life of somebody here. Today will mark a divine turnaround in somebody's life. This day will mark a divine turnaround.
lady rain,
Mwabudu Bwana na umwambie, let it rain in my life.
lady rain, your blessing, let it rain, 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 let it rain, your blessing, let it rain,
Mwambie Bwana, let it rain in my life. Endelea, imeanza kufunguka. Mwambie let it rain. Endelea na umwambie let it rain.
your completion,
Let it rain. It's gonna rain in our life.
let it rain, let it rain, let it rain, sing let it rain, let it rain, sing let it rain, let it rain. Raise your voice, rain, let it rain, let it rain, let it rain, Father, let it rain, your completion, let it rain in our life, let it rain,
Zungumza naye, mwambie wacha inyeshe. Mwambie kukaukiwa ifike mwisho. Just open your mouth and speak to him. Mwambie Bwana wacha inyeshe.
let it rain,